Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Mheshimiwa John Heche, mwaka 2017 hadi 2019 tulikupa kanda ya Serengeti kwa miaka 3 kuiongoza ukiwa mbunge, lakini hukufanya kikao chochote kwa miaka 3, na leo unataka kupewa kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa.
Swali, swali, swali.
Maana yake unataka kutuambia kwamba hutafanya kikao tena wala mikutano kama ulivyofanya kanda ya Serengeti kwa miaka 3? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hakuna kushangilia, mbona tumeshasema nyinyi ni viongozi wote humu. Mnaendesha vikao hata huko mliko. Ninyi wote ni viongozi, mnaendesha vikao huko. Tunaomba utulivu, mgombea aweze kujibu maswali. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, tusikilizane. Ndugu Francis Kishabi, ndugu yangu,
Tunaomba utulivu, msikilize majibu.
nafikiri ukiwa mkweli na nafsi yako, nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, wakati tunaletewa ruzuku ambao kwenye kanda nyingine zote ile ruzuku ilikuwa inatumika, watu wanagawana, wanalipana posho. Mimi niliweka utaratibu kama mwenyekiti wa kanda, nikakopa ruzuku yangu ya miezi ya miaka miwili, nikanunua jengo la ofisi bora kuliko lililokuwa hata makao makuu ya chama chetu kwa wakati huu.
Msishangilie.
Mimi ndio mwenyekiti ambaye leo ukienda kanda ya Serengeti unakuta alama ya ofisi ikiwa mstari mmoja kutoka kwenye rami. Ulipokamatwa wewe Kishabi, nilikuwekea mawakili wanne ukiwa na kesi ya mada, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti imara. Lakini
Jamani, tutulie.
vile vile bwana Kishabi,
Wanachadema, hii tabia ya kwanza kuzomeana au kupiga kelele inatoka wapi?
vile vile
Humu ndani
kwanza kampeni kwenye kata za Isagehe, uchaguzi mdogo na chaguzi zilizokuwa na manufaa makubwa, kwa sababu unajua ni mtu imara na tumekaa vikao vingi kuliko kanda nyingine yoyote. Mungu awabariki sana, asante.
muda sio kazi yenu jamani, muda kuna timekeeper yuko hapa, muda sio kazi yenu. Asante sana, tunaomba uombe kura na uweze kurejea ulikokuwa.
Ndugu zangu wanachadema, wanachama wenzangu, naomba kura zenu zote kwa John Heche, mtu ambaye mnamfahamu, tested and qualified. Mungu awabariki na waongoze katika kufanya maamuzi mazuri.
Naomba tusipige makofi.